Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kutaja, si ndio? Nasema kutaja rais 2030 na 2035. Amen. Na kueleza yale maelezo kwenye ile karatasi. Amen. Kitu ambacho nataka niwaambie kidogo kabla sijaenda huko. Ile video ya kwanza mlioiona nimeongea, nimeelezea, yani nimeongea kwa dakika 40 ili kukufundisha wewe upate kufunguka masikio yako na macho yako, ujue kwamba huyu aliyepo hapa ni nani na anayezungumza ni nani. Amen. Siwezi kushindwa kuongea kwa shortcut tu kusema rais wa 2030 fulani na fulani na fulani, nimemaliza kazi. Naongea mengine mengi ili wewe upate kufahamu, akili zako zipate kutanuka na kufunguka. Amen. Ninaongea yote ya sirini ili upate kujua. Amen. Sasa baada ya kutoa ile ripoti ya hiyo listi, kuna mtu alinifuata. Nimepigana naye kweli kweli. Ananiambia nipangue hiyo listi, nibadilishe. Huku niweke huku, huku niweke huku, huku nitoe, nifanye hivi, nifanye hivi. Yaani huyu nitoe, huyu nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Nikamwambia haiwezekani. Kwa hiyo alivyoniambia nibadilishe, nikamwambia unatakaje? Ndo akaanza akawa ananionyesha kwamba huyu hatoki kabisa, huyu weka hapa, huyu weka. Nikamwambia wewe ujinga huo msifanye. Hicho kitu hakuna. Yaani mimi mjumbe wa agano nimepewa listi nzima mpaka 2040. Mimi ndo nasimamia. Kwa hiyo sitaki ujinga. Nikisema nimesema. Amen. Sasa leo nitakupa matokeo ya pale katikati na ya mwanzo, sawa? Lakini nilikupa matokeo nitakupa matokeo ya mwisho na ya mwanzo. Yale katikati nilikwambia, lakini sikukupa matokeo ya mwisho. Amen. Kwamba baada ya uchaguzi nini kinatokea, si ndio? Sikukupa, si ndio? Leo nitakupa. Na maelezo ya mwanzo sikukupa. Leo nitakupa. Amen. Na nitakutajia nani na nani, sawa? Samahani sana, isingependeza kusema wala haifai kusema kwa sehemu moja au sehemu nyingine, lakini hatuna budi kusema ili tupate mawasiliano yenu wahusika, kwa sababu mimi kupata mawasiliano yenu inakuwa ni nini? Ni ngumu, si ndio? Mimi namba zangu nimeziweka hapo, lakini kupata mawasiliano nyinyi inakuwa nyinyi watu wakubwa wakubwa, vigogo vigogo, kupata namba zenu inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo mimi nitawataja hapa ili iwe rahisi sisi kupata mawasiliano, si ndio? Kwa hiyo hatutaji, tunataja ili iwe rahisi sisi kupata mawasiliano. Amen. Na tusipotaja mtajuaje? Au nisiposema mtajuaje? Ndio ninasema. Amen. Ili watu wajue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisiposema leo kwa sababu hilo jambo liko mkononi mwangu, atakuja mtu mwingine atalisema, afu sisi tukija kusema tutasema tumefanya nini? Tumekopi. Bwana, kwa sababu jambo liko mkononi mwangu, kwa hiyo lazima nitalitoa kwa watu wengine ili pate kufunuliwa kama mambo mengine yanavyoenda. Kwa hiyo tutaonekana kama sisi tunakopi. Acha sisi tulifikishe, mwenye kulifanyia kazi alifanyie kazi. Sawa. Amen. Kama nilivyosema wakati nimetoa matokeo, kuna mtu alikuja kutaka, anajua ninachoongea. Yaani watu wa kiroho wanajua ninaongea nini hapo. Sawa. Na uwezo kama mtu mkubwa afu sio mtu wa kiroho. Amen. Ila tu ni kiburi na jeuri. Amen. Kama alivyokuja yule bwana kutaka nibadilishe matokeo. Si ndio? Ndivyo hivyo hivyo. Nilivyotoa hiyo video ya kwanza, tayari sasa hivi ninaona kuna chama fulani wameanza kukaa vikao kujadili nani atakayechukua nafasi baada ya mama. Wameanza kutafuta kujipanga ni nani, ni huyu au ni huyu, kwa sababu sikutaja kwenye ile video. Wakawa wanatafuta ni nani, ni huyu, ili sio kwa nia mbaya, ili wafanye maandalizi ya kumwandaa. Amen. Sasa sio. Sasa leo ninakwenda kuwataja hapa na nataka niseme, sawa. Ile karatasi mwanzoni kabisa hapa, baada ya namba mwanzoni hapa kwenye maelezo, achana na kwenye mwaka na matokeo. Kwenye maelezo hapa yanasema we unapaswa ufanye nini ili katika mwaka ule ukashinde. Sawa? Ndio maelezo hapa chini, unapaswa ufanye nini? Yaani wewe nitakaye kutaja hapa, huku mwanzoni kuna maelezo yako kwamba unapaswa ufanye nini ili upate kupita, upate kushinda. Na 2025 mpaka 2030 kule mwishoni matokeo yake sio vita wala sio amani, Matokeo yake ni miujiza. Amen. Yesu asifiwe. Sio mnaelewa? 2025 mpaka 2030 matokeo yake mwisho ni miujiza. Sio vita wala sio amani, ni miujiza. 2030 mpaka 2035 matokeo yake ni miujiza. Sio amani wala sio vita, ni miujiza. Maana yake ni miujiza, ni Mungu ndiye anapanga hayo matokeo, ameyasimamia. Kwa hiyo mtaona tu mambo yanatokea bila kutarajia. Sio mnaelewa? Tunaona vitu vinakuwa bila kutarajia. Yaani asiyewezekana mambo ya ajabu. Usiyempenda mambo ya ajabu. Hauta amini miujiza. Maana miujiza imefanyika bila kutegemea. Ndio matokeo 2035 kwenda mbele hapa. Hapa sitakwambia hapa. Nitakuja kukuambia siku nyingine, acha tubakize bakize kidogo. Hatuwezi tukakumalizia utamu wote. Kwa hiyo 2035 uchaguzi ule hapa nitakwambia siku nyingine, endelea kunifuatilia tu. Sasa hapa maelezo ya kwanza 2025 kuna maelezo yake, huyu rais ana maelezo yake nini afanye. 2035 kuna maelezo yake nini afanye. Sawa? Na nilikwambia nilipewa miaka, si ndio, ya kutawala huyu rais wa 2030. Lakini pia mama amepewa kuongoza 2025. Sawa? Kwa hiyo acha tumtaje huyu rais, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema usiyempenda kaja. Niko hapa, usinipenda, nimekuja tena. Na usiyempenda mwingine anakuja. Amen. Ila tu niombe rai jamani, tuvumiliane. Naomba tuvumiliane. Naomba tusameheane kwa yote ambayo yanatokea au yanayojitokeza. Tusameheane na tuvumiliane. Amen. Funika kombe mwanadamu apite. Amen. Bwana asifiwe. Wewe mwanasiasa uko hapa, nisikilize. Nimesema hivi, mimi ndio nani? Ndio kazi. Sawa. Na leo nakwenda kutangazia rais wa 2030. Rais wa 2030 na 2025 tunaye Mama Samia. Kwa hiyo nakupa rais wa 30 na 35. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote, matokeo yote na uchaguzi yote ni wa miujiza. Mwisho matokeo ni nini? Miujiza ndio imefanyika, ni Mungu ndio amefanya maajabu. Sio tegemea au waliokuwa na misheni zao zimeenda ndivyo sivyo. Amen. Sasa basi, leo nataka mnisikie watu wote. 2024 leo hatujavuka kwenda 25. Leo tarehe 28 mwezi wa 12 2024. Inasema rais wa 2030. Rais wa 2030 atakuwa Tundu Lissu. 2035 namuona Makonda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri, unanielewa? Rais wa 2025 ni Mama Samia, rais wa 2030 ni Tundu. Rais wa 2030 ni Tundu Lissu. Rais wa 2030 ni Tundu Lissu. Rais wa 2035 Makonda. Kwa nini miaka mitano? Mtakaponitafuta, kwa sababu si kwa kuongea haya tu peke yake ndio mtaamini, sawa? Mnaweza pia msiamini, lakini mkihitaji zaidi kujua kwa nini miaka mitano, kwa nini miaka mitano, ndipo mtajua. Au kama mtu anahitaji zaidi ya miaka mitano aje hapa. Amen. Aje. Kwa hiyo ni miujiza, manake mmepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo ni miaka mitano. Kwa nini miaka mitano?
Mimi ndo najua. Ukizidisha mitano wafwa. Mimi ndo najua kwa nini wafwa. Sawa. Kwa hiyo mkitaka mengi zaidi, majibu yako hapa. Sawa. Una tamaa au unahitaji miaka 10, miaka 15, si mingapi, si nini, majibu yako hapa. Sawa. Mimi nimekwambia utakuwa rais kwa muda wa miaka hii. Ukizidisha mimi sipo. Sitaki lawama, simo. Kama una cha kufanya au utajua cha kufanya, basi Mungu anaweza akakusaidia. Amen. Mungu anaweza akakusaidia. Kama tulivyoona yaliyotokea kwa nini kwa mama, hatimaye mwishoni imekuwaje? Amepata nini? Amepata nafasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alifanya nini? Alikataa kuja. Ndio maana mama amepata nafasi ya kuendelea. Yule tulimuita aje alikataa, kwa hiyo nafasi yake mama akafanya nini? Tumempa mama. Endelee. Kuna wewe ambaye tumekwambia hapa, ukitaka zaidi, kama kuendelea zaidi, kutaka kujua mengine zaidi, sogea hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina mission kubwa sana ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu kwenye nchi hii. Na niko hapo kama kazi wa hicho kiti. Maana mimi ndio mwenye hicho kiti, nimepewa kukimiliki sasa. Labda niwaambie hivyo. Kwa hiyo mimi ndio ninaamua wewe uwepo usiwepo, utoke usitoke. Kwa hiyo unaweza ukakata miaka 30. Majibu yako hapa. Kiti nimekabidhiwa mimi, nimekalia mimi. Kwa hiyo mimi ndio ninaamua wewe na kuachia tu kishikaji siku kadhaa. Nini kinaendelea? Basi hivyo. Lakini kama unapakwa mafuta hapa, hey, ndugu yangu, nguvu iliyopo hapa miaka 30 yako. Amen. Ndio mtajua kwa nini Mungu alisema watu waje kwenye hii madhabahu. Maana yake ukipakwa mafuta hapa 30 kwenda mbele. Yaani sio 10, kuanzia 15 kwenda mbele. Kwa sababu ya nini? Kibali kinachotoka hapa sio cha mganga wala mchawi, ni kibali cha Mungu. Kibali cha kifalme. Mfalme, usoma Biblia yako, mfalme akitawala miaka 5 au miaka 10 nini? Ni laana. Mfalme anatawala miaka 50, 60, 30 kwenda mbele. Umesoma Biblia yako hapo? Umesoma Biblia yako vizuri. Kwa hiyo ukipaka mafuta hapa, maana yake umepata kibali cha kifalme kutoka kwa Mungu. Ndio utajua Mungu anapokuita anakuitia nini na kuheshimu mambo ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimewapea bure, hiyo ni miujiza. Sawa. Unaweza ukafanya mwenyewe ukajua namna ya kupita, au ukaja nikakuelekeza ufanyeje ili upite. Sawa. Lakini hii fomu ina maelezo huku mwanzoni na maelezo ninayo mimi. Ikiwa utajua mwenyewe, utafanya unavyojua wewe, mimi sijui. Sawa. Ila maelezo yako hapa. Amen. Maelezo yako hapa. Na ukipita hutaki kuja hapa, hiyo ni miujiza. Umenielewa? Mimi ni miujiza. Kwa hiyo huko mbele usilete ujuaji au ujanja ujanja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa mnapewa miaka mingapi? Mitano, tano mitano tu. Mpaka mje hapa. Mje hapa. Usipokuja hapa, mimi leo naongea 2024. Sijui kwa mbele kwa kama hizi video zitakuwepo au YouTube itafuta account au YouTube haitakuwepo, mimi sijui. Hii madhabahu. Msipokanyaga hapa, Ni mitano mitano tu. Na ukizidisha hapo mimi simo. Wafwa labda yatokee kama yaliyotokea. Amen. Lakini ni nini? Ni miujiza. Amen. Unielewe vizuri sana ninavyokuambia ni miujiza. Unielewe, mimi ninaiona CCM vizuri sana. Yaani mimi ndio nimekabidhiwa duniani kote, dunia nzima mimi ndio nimekabidhiwa na Mungu kuongoza. Mungu amefanya agano na mimi, mjumbe wa agano la mwisho. Kwa hiyo ibada njema inaanzia nyumbani, inaanza na Tanzania, kisha ninakuja na mataifa mengine. Kwa hiyo ndio ninaanza kwa staili hiyo Tanzania, nikiwaambia na kuwafahamisha mjue mamlaka tulionayo katika ulimwengu wa roho. Ndio leo tunawaambia, leo ninakuambia haya unayoyasikia. Ikiwa unataka kama mimi ningekuwa kanisa la vioo la gorofa ndio uje, hiyo ni shauri yako. Tutakapokuwa na kanisa la vioo, utakapokuja na sisi tutakukimbia. Kaambia tulikuita kwenye kanisa lile la mabati ukakataa. Sasa wewe unatoa tuna kanisa la vioo ndio unataka kuja. Kwamba yani tukiwa kwenye vioo ndio utaona kama tunalingana na wewe kwamba huyu kweli ni mtumishi kweli azi yangu ndio unakuja. Hapo tu kwenye kanisa la mabati unatudharau, ile kanisa la mabati la kazi gani? Ili kanisa la mabati tunaliona ni zaidi ya wewe na ni zaidi ya cheo chako na yani na maisha, yani kanisa ni zaidi yako. Kwa hiyo huko kote sisi tutafika tu. Kwa hiyo ukitudharau leo tutakutana kila siku mimi naongea. Yaani ukinidharau leo tutakutana tu mbele huko. Yaani tutakutana vizuri tu. Alafu nakwambia waniona shehe, waniona ndugu. Waniona? Kuna mtu amenikana mara ngapi? Mara tatu. Maana yake najua kabisa hawezi kusikia. Amekana mara tatu. Na mimi nimemkana mara. Kwani Yesu alijuaje kama Petro atamkana? Alishamtambua toka rohoni kwamba atakana, na akamkana mara tatu. Na ndivyo hivyo. Amen. Mungu awabariki sana. Uwe na siku njema. Amen.